Sana kina mama ambao mmejaliwa kufika kwenye kikao hichi. Kikao hichi ni cha kazi, kuja kukutana na wajumbe wote wa UWT, hususan mkutano mkuu wa UWT. Mkutano mkuu wa UWT unakutana na wanachama wote wa jumuiya kwenye tawi husika.
Sogeza kidogo.
Lakini kama mlivyoelekezwa kwamba kikao hichi ni cha kazi. Kikao hichi ni cha kazi kwa namna moja au nyingine, tumekuja tuzungumze kina mama kwa pamoja, kukumbushana yanayojiri na yale ambayo yanatakiwa kwenye mustakabali wa taifa letu.
Taniita mimi.
Lakini kikubwa tunachokumbushana kina mama, uhai wa jumuiya.
Tuandike tuandike.
Uhai wa jumuiya ni kukutana pia kwenye vikao kama tulivyokutana leo hapa.
Andika mtu.
Bila kukutana kwenye vikao hatuwezi kujadili jambo lolote. Siku zote kikao ndio kinazalisha jambo na kudadavua na kukimaliza kwa umoja na ushirikiano. Bila kukutana hivi kina mama tutabaki tunasema tu tunaona wamevaa nguo za kijani, tunaona kwenye TV, tunaona watu wanapita. Lakini kipindi hichi tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Lazima tuje tukumbushane yale ambayo yanatakikana kwenye kipindi cha uchaguzi. Lakini kikao hiki hakifanyiki kipindi cha uchaguzi peke yake. Kwenye tawi kinatakiwa kufanyika kila baada ya muda husika, kukutana kwenye kikao kama hichi, kuonana na wanachama. Tunazungumza kuonana na wanachama, si wanachama wa jumuiya peke yake, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama ambacho kiko madarakani na ndio kinachotuletea maendeleo na amani tulionayo. Na si wanachama peke yake nazungumza hivyo, ina maana ukiishi kwenye jamii ili upate wanachama wengine ni lazima ualike kwenye kikao. Wakija kusikiliza kwenye kikao, ndipo na mimi anasema nahitaji kupata kadi, nahitaji kujiunga na wanachama. Lakini usipomwalika, ukimpita unatoka nyumba hii nyumba hii. Na ndio maana tunawatumia wale mabalozi wa shina, lazima tuwapitie, ndio wenye watu kule majumbani. Jamani, leo kuna kikao, twendeni tuwasikilize hilo linalojiri huko. Anapokuja hapa, anaposikiliza zile sera, anaona kumbe wenzangu huwa wanakutana kwa sababu ya jambo hili.